Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukujulisha mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Leo hii ni tarehe 5 mwezi ni wa 6, mwezi ni wa 7 tafadhali, mwaka ni wa 2025. Naam, bila shaka acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida, Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na wazalendo na jeshi la Burundi. Ni mapambano ambayo yamesababisha maafa ya maelfu ya watu kupoteza maisha, mkiwemo mamilioni ya watu kukimbia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakielekea nchi jirani, hata wengine kukimbilia hapo nchi katikati. Naam, acha tuendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia. Acha habari zetu tuzianzie huku Rwanda. Tukisema Rwanda ni kuwa yale ambayo yametangazwa Rwanda yamelenga hata nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa ujumla. Rwanda leo hii ilikuwa ni siku ya sherehe kubwa ya kujikomboa kwa nchi ya Rwanda ama liberation ama liberation ambayo iliyofanyika wakati jeshi la APR limeweza kumtoa kwenye madaraka Rais Habyarimana ambaye alikuwa anaiongoza Rwanda, na baada ya genocide ilikuwa inaendelea, watu wakiwaua Watusi. Ni genocide ambayo iliweza kusimamishwa na serikali za APR ambayo ni RDF leo zilikuwa zikiongozwa na kamanda anayejulikana kwa jina la Paul Kagame ambaye kwa sasa ndiye rais wa nchi ya Rwanda. Katika sherehe ya leo ya huko Rwanda, Kagame ameweza kutamka ama kutangaza maneno yafuatayo katika sherehe hii. Amemshukuru rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwa kazi anayoifanya sana sana kuhusu kile ameita ni ili awaweze kuweka kwenye mikataba, kuweka kwenye matendo mikataba iliyosainiwa huko Washington kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo. Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema ya kwamba wao wako tayari kuyaweka kwenye matendo maneno ama yale yote waliyoyasaini kwenye mikataba ya huko Washington. Lakini pia ameongeza neno lingine la kusema ya kwamba hayo yote watayafanya ingawa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo nayo itaweza kuheshimu upande wake ama majukumu zake. Rais wa Rwanda Paul Kagame aendelea kumpongeza Trump Akisema ya kwamba njia ambayo Trump anaitumia ya kuweza kutafuta suluhu la shida zinazoendelea huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, amsifu kuwa njia ambayo aliyepitia ama anayetumia Bwana Donald Trump ni njia mzuri zaidi kwa kuwa ni tofauti na nchi zingine ambazo zilikuwa zimekuja hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakiwa wamekuja kwa jina la kulenga usalama, ambapo Rais wa Rwanda Paul Kagame amesisitiza akisema nchi hizi zote zimekuja, lakini Marekani imekuja ikiwa tofauti na hizo nchi zote, ambapo alisema hizi nchi ama marais waliojaribu kutuliza mzozo unaoendelea na vita inayoendelea huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Amesema hawa wote walikuja walikuwa wakilenga kitu moja tu cha uchumi, na Rais Bwana Felix Tshisekedi alikuwa anawaita waje wachukue madini, lakini amesema uzuri wa Donald Trump analenga ndiyo, naye analenga uchumi, lakini pia anaangazia shida la usalama mdogo unaoendelea kuonekana hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na akisisitiza ya kwamba ili kile ambacho ni cha muhimu ni ili waweze kumaliza vita ndiyo amani idumu. Pia amegusia kuwa Rais Felix Tshisekedi aliingia kwenye madaraka kupitia kwa dirisha. Na kabla niendelee na habari ambazo tumekuandalia, habari zetu tuko nazo mingi leo, hata kwenye uwanja wa mapambano tutakupeleka huko. Na kabla tuendelee na habari hizi, acha nikuombe kama wewe ni mwenyeji ama mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii, uweze kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni hiyo hiyo mbadala, hakuna mabadiliko, ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Rais Kagame ameendelea kusema akisema ya kwamba rais aliyeteuliwa na raia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi amesema ya kwamba hakuteuliwa na raia ambao waliteua, bali ameweza kuwekwa kwenye madaraka kupitia dirisha ambapo alishikwa mkono na rais mstaafu Bwana Kabila Kabange Joseph, ambapo amesema kwamba hata shida ambazo wakongomani wanazozipitia ni kuwa rais anayeongoza hana uwezo, hata raia wenyewe hawangemchagua isipokuwa Kabila ndiyo ameweza kumkabidhi mamlaka, na amesema mashahidi wako ambao walikuwa hapo wakati Bwana Kabila Kabange, rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo aliyeiongoza kwa muda wa miaka 18, alipo mkabidha uongozi Bwana Felix Antoine Tshisekedi, asema kuwa hawa marais ambao walikuwa ni mashahidi ni rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta Muigai. Pia kulikuwa rais wa Afrika ya Kusini Bwana Ramaphosa. Pia kulikuwa mjumbe kutoka huko Misri. Hao ndio wameweza kushuhudia ya kwamba ama kushuhudia vile Bwana Felix Tshisekedi alipewa madaraka na Kabila. Kabila amempea madaraka Bwana Felix Antoine Tshisekedi akiwa na tumaini la kwamba kuwa ataendelea kuongoza chini ya maji ama kupitia Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi Beto. Lakini muda mdogo tu Felix Tshisekedi Antoine ni kama amemwonyesha kwamba ana kiu pia ya kutawala, na kulingana na sheria yeye ndiye alikuwa ameapishwa kuwa rais.
Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Wagner Kayikwamba ameweza kutangaza neno ambalo la kusema kuhusu FDLR. Kayikwamba Wagner ameweza kutangaza ya kuwa FDLR hawaendi kupiga FDLR kulingana na mikataba ambayo ilikuwa imelenga makundi yanayomiliki silaha ya kimataifa. Kayikwamba Wagner amesema ya kwamba FDLR huu ndio na muda wao mzuri wa kukaa na keti kabla waweze kushambuliwa, waweze kukaa na kuketi wafikirie, ili waweze kurejea kwenye nchi yao bila tatizo yoyote, bila kubebwa, wajibebe wenyewe, waende waongee na uongozi wa nchi yao ya Rwanda. Jambo hili ambalo ni jambo la kisiasa pia ambalo litasababisha mvurutano mwingi. Na katika maneno haya Bwana Rais Kagame Paul wa Rwanda aliyoyatangaza kuwa Rais Tshisekedi amewekwa na Kabila kwenye mamlaka. Haya maneno yameweza kuchukuliwa na Wakongomani kwa kuwa ni maneno ambayo yanaonyesha madharau. Sina la ziada hapa, ndipo nimetamatisha yale ambayo nimekuandalia kwenye channel hii yetu Kongo Yetu News TV. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi, sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, na kukaa nasi njia ni hile hile, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza tu button hilo lekundu mahali kumeandikwa subscribe ama sabone, hapo utakuwa mwene mamba. Na jambo la maana zaidi ni kubonyeza button hilo lekundu, button hilo la alama la kengele. Hiyo sasa itakuwezesha wakati wowote tukitoa taarifa unapata notification. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.